Sana wewe mtoto. Sikuwahi kufikiria kama naweza nikapata vitu adimu kama hivi. Hatimaye leo nimepata kutoka kwako.
Abi bwana, mbona kawaida sana. Alafu pia nimefanya yote kwa sababu nakupenda. Vipi? Mbona umebadilika ghafla hivyo? Kuna shida?
Ndio.
Abi!
Hapana Tashi, naomba unisikilize kwa makini. Tashi! Tashi! Umeona sasa?
Abi, umefuata nini hapa? Mimi na wewe tushamalizana muda mrefu.
Hapana Tashi, naomba unisikilize kidogo.
Una kitu gani kipya cha kuniambia mimi nikakuelewa? Abi, hauna. Ila nashukuru tu kwa kazi niliyokupa umeifanya vyema.
Naomba basi angalau dakika 5 tu ili niweze kukuelezea kwa kina. Unaweza ukanielewa.
Sawa, naomba utumie hizo dakika 5 kwa kuongea mambo yanayoeleweka. La sivyo tutaonana wabaya, Abi.
Sawa, ila nilikuwa naomba upunguze jazba kidogo ndugu yangu, kwa sababu upo katika presha ya juu, mimi nipo katika ya chini, hatuwezi kuelewana. Kiukweli mimi binafsi najiona rafiki ambaye si sahihi kabisa kwako. Yaani naona aibu macho yangu hata kukuangalia. Tashi, nimekuja kwako hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha kwa kila kitu ambacho kimetokea baina yangu mimi na wewe. Ila unachotakiwa kuelewa, haya yote Maina ndo amesababisha. Na pia Maina ni mwanamke ambaye hafai kabisa kuigwa katika jamii ambayo tunaishi kwa sasa. Ni mwanamke mbaya. Na pia sidhani kama anafaa kabisa kuwa mke wako. Maana ni mwanamke ambaye ameumbwa na tamaa. Hafai kabisa kuwa mke wako. Ila alikuwa kwako kwa ajili ya tamaa ya pesa na sio kitu kingine.
Kwa hiyo haya yote ndio umeona muda huu sahihi wa kuniambia? Kama ulijua hilo tangu mwanzo, kwa nini hukuniambia? Na kama kweli ulitaka amani yangu au kuwa rafiki mzuri kwangu.
Unajua Tashi,
Unajua nini Abi? Ulinogewa penzi lake, si ndio? Au ulishawishika na kila kitu kutoka kwake? Abi, wewe sio rafiki, wewe ni nafiki. Nakuomba uondoke kwangu. Abi, sitaki kukuona tena.
Tashi,
Sitaki kuongea na wewe. Dakika ulizoziomba zimeshakwisha. Tafadhali, naomba uondoke.
Yeah. Ah.
Ishakuwa mbaya sana tena aswa mpaka nashindwa nikusaidieje.
Yaani kiukweli mimi ndo nachanganyikiwa kabisa, mpaka hata sijui nini cha kufanya.
Maina, kwani bado nampenda Tashi?
Tashi? Hapana. Lakini nawaza tu, vipi kama Abi naye pia akinikataa? Unadhani mimi nitakuwa mgeni wa nani? Na kiukweli nampenda sana Abi. Kuhusu Tashi, hayupo kabisa hata kwenye kichwa changu.
Oh, na tangia ameondoka siku ile ushamtafuta kweli?
Hapana, wala sijafanya hivyo. Maana aliondoka akiwa na hasira sana, na akasema kuwa hahitaji hata mahusiano na mimi.
No. Hatari. Lakini mimi kwa ushauri wangu ni bora ukamtafuta na ukaongea naye, na kama hatopokea simu ni vyema ukaenda nyumbani kwake na ukatafuta maneno ya kumshawishi ili aweze kurudi zizini.
Sawa, nitajaribu kufanya hivyo.
Nadhani ulichokuwa unakitafuta ndicho hicho. Abi, hutakiwi kumlaumu mtu yoyote wala kujiuliza maswali mengi, sababu hicho ndio hicho ulichokuwa unakitaka. Hivi Abi, unaweza kuniambia uliingiwa na shetani gani mpaka ukaamua kutembea na mwanamke wa rafiki yako ambaye ulijua suni kabisa anaenda kufunga naye ndoa? Da, umenistajabisha sana Abi. Yaani kiukweli umenitia aibu kubwa mno.
Unajua moyo wangu unaniuma sana tena sana. Dada, nikuombe kitu, naomba uende kwa Tashi ukaongee naye ili mradi tuweze kuyamaliza haya mambo.
Nitaanzia wapi Abi? Eh? Nitaanzia wapi? Kiukweli siwezi. Hivi nitamtazama kwa sura gani? Au kumweleza kwa lugha gani ili aweze kunielewa? Au nitaanza na sentensi gani ya kumshawishi ili anielewe? Abi, si tutaonekana mimi na wewe letu ni moja.
Na kuomba Shazna, mimi naamini atakuwa na hofu ya kukusikiliza na kukuelewa ikibidi. Naomba unisaidie katika hilo.
Sawa, nitajaribu. Ila Abi, Abi, Abi.
Nafikiri umejionea mwenyewe Tashi. Nilikuwa najaribu kukuambia sana, ila hukutaka kunielewa. Ila asante Mungu kwa kuwa ametaka wewe mwenyewe ujionee kwa macho yako.
Kiukweli moyo wangu umejaa na ganzi sana Tania. Yaani hapa nilipo sisikii maumivu wala sina furaha yoyote ile, ila nahisi moyo wangu unaelekea kuteketea kwa maumivu ambayo nimeamua kuyaweka siri ndani yake.
Pole sana Tashi. Kwa hiyo nini umeamua mpaka sasa juu ya hao watuhumiwa wawili?
Kwa sasa sina maamuzi yoyote yale, ila inahitaji muda wa kutosha kwa kutafakari nini cha kufanya.
Sawa, lakini kama ikitokea umeshindwa kuyamudu binafsi hayo maumivu, usisite kunitafuta. Nije kukusaidia kuyapunguza kwa namna yoyote ile.
Naomba nikuache, maana kuna sehemu nilikuwa naelekea, hivyo tutaonana baadaye.
Unaweza kuniambia umefuata nini hapa wewe?
Abi, tafadhali usiseme hivyo. Alafu pia kumbuka hapa ni nje, watu wanapita. Naomba tukaongelee ndani.
Ukaongee na nani? Na ndani kwa nani? Nisikilize vizuri wewe binti. Mimi na wewe hakuna kitu ambacho tumekibakiza. Hivyo kaa mbali na mimi.
Abi,
Maina, hebu kuwa mwelewa basi. Sikutaki, sikupendi, wala sikuhitaji katika maisha yangu. Alafu kitu ambacho ukijui, wewe sio mwanamke ambaye unapaswa kuwa mke wa mtu au wa kutengeneza naye maisha. Kwa ulichomfanyia rafiki yangu Tashi, inatosha kabisa kuonesha kuwa wewe ni nani.
lakini tumefanya wote Abi. Na ukumbuke mimi na wewe wote tupo katika hili jambo. Tafadhali usiniache peke yangu.
Maina, nikuombe kitu.
Sawa tu, unaweza kuniomba.
Naomba ondoke nyumbani kwangu.
Hapana Abi, tafadhali usifanye hivyo, niko chini ya miguu yako.
Maina, nimekuambia naomba uondoke nyumbani kwangu kabla sijafikia maamuzi ya kukuonesha upande wangu wa pili.
Abi, naomba usinifanyie hivyo, nakupenda mwenzio.
Mimi nadhani umeshindwa kuelewa. Sasa ngoja nitumie vitendo. Maneno matupu haitoshi.
Najua vile unavyojisikia Tashi. Najua. Ila jaribu kupiga moyo konde. Narudisha moyo nyuma kwa rafiki yako. Kiukweli najua Abi amekukosea sana. Na kwa upande wake atakuwa anajuta sana kwa alichokifanya. Ila najua tu ni tamaa za ujana zilizomfanya akasahau majukumu uliyompatia.
Shazna, sio kama mimi namchukia sana Abi. Ni vile tu sitaki kuwa karibu na mtu yeyote yule, kwa sababu akili yangu bado haijakuwa sawa.
Naelewa sana Tashi. Na ndio maana hapo mwanzo nilianza na kusema naelewa namna gani unavyojisikia. Lakini kumbuka wewe na Abi ni marafiki. Tena marafiki sana. Nilikuwa naomba mkae chini muweze kuyamaliza haya ili maisha mengine yaweze kuendelea.
Sawa, nitajaribu kufanya hivyo.
Tashi, nitafurahi sana kama ukikaa chini na Abi na kuweza kuyamaliza haya.
Oh, Maina.
Tashi, sikutegemea kabisa kama nitakuona hapa, lakini najua ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Ila nilikuwa nina hamu sana ya kuonana na wewe.
Sawa. Za masiku.
Nzuri kiasi.
Kivipi? Unaumwa?
Hapana Tashi, naomba unisamehe sana kwa yote ambayo nilikufanyia. Najuta sana, tena sana, maana toka kipindi kile nilikuwa ni mtu wa ajabu sana. Kiukweli hakuna kitu chochote kile ambacho nitaweza kukifanya ili niwe sawa, zaidi ya moyo wangu tu kujilaumu.
I see. Kama ni laana Tashi, basi imenipata. Tafadhali naomba unisamehe.
Maina, mimi nilishakusamehe tangu kipindi kile na wala sina kinyongo na wewe kabisa. Jali, wewe kuwa na amani tu.
Kweli Tashi?
Yeah.
Asante sana. Kwa hivyo naweza nikaja nyumbani?
Hapana, nyumba tayari ishapata mmiliki.
Hey, ah, nashindwa kuamini macho yangu yalivyokuona, japo nashindwa, maumivu yamenijaa moyoni na feel nahisi kama na wivu najua.
Maina, huyu anaitwa Rose, ni mke wangu mtarajiwa. Tumebakiza wiki 2 tu kwa ajili ya kufunga ndoa, na nimefurahi sana kukuona hapa kwa sababu nilikuwa nawaza nitakupata wapi ili nikupe kadi ya mwaliko. Baby,
Yes, babe.
huyu ndio Maina. Nadhani nilikwambia kila kitu kuhusu yeye.
Oh, kumbe ndio huyu. Nafurahi kufahamu Maina. Asante. Nimefurahi pia kukufahamu.
Vipi? Ushamaliza kila kitu?
Yeah, tunaweza kuondoka.
Hey, ah, nashindwa kuamini macho yangu yalivyokuona, japo nashindwa, maumivu yamenijaa moyoni na feel nahisi kama na wivu najua, au labda na sababu ya kunipa adhabu unaniumbua. Umechoma kitabu cha mapenzi chote kimeungua. Secret pain, ah, secret pain, ah, secret pain, ah, secret pain, ah.
Maina, nikutakia wakati mwema na nakuomba sana usikose katika ndoa yangu.
Mapenzi yamepamba moto hadi nahisi kama ndoto, wewe wangu pembeni wa kunipa joto ni wewe, mvumilivu na changamoto. Baby, dunia ni mapito, sio penda tusonge mimi na wewe, tupae kama mwewe juu angani. Mimi nakupenda, usije ukaniacha mwenyewe, haya mapenzi yakaniandama.
Abi, najua uhitaji tena kuniona mbele ya macho yako na wala haunipendi tena, lakini tafadhali naomba urudishe moyo wako nyuma na ukumbuke kila kitu ambacho tulikuwa tukikifanya kipindi tuko pamoja.
Maina, mimi naomba ile iwe kama ni ndoto tu, na kwa sasa umeshaamka usingizini, unapaswa kuendelea na mambo mengine. Mimi mwenzako nimeshakusahau na wala sihitaji tena kuendelea kuwa na wewe.
Abi, tafadhali usiongee hivyo.
Lazima niongee hivyo. Na pia kama hicho ndicho kilichokuleta hapa, basi naomba uondoke nyumbani kwangu. Sihitaji kukuona tena katika maisha yangu.
Nashindwa kuamini macho yangu yalivyokuona, japo nashindwa
Abi, Tafadhali usinitendee hivyo, nakupenda mwenzio.
Moyoni nahisi kama na wivu najua. Hey. Ah. Nashindwa kuamini macho yangu yalivyokuona, japo nashindwa, maumivu yamenijaa.
Babe, wewe umefuata nini hapa? Si nimeshakwambia sihitaji kumuona.
Ya, naelewa, ila nimeona amekuja tu ghafla. Maina, naomba uondoke sasa. Nadhani mimi na wewe tumeshamalizana na maongezi, na pia kitu ambacho natakiwa kuzingatia, sihitaji tena kukuona katika nyumba yangu.
Nashindwa kuamini macho yangu yalivyokuona, japo nashindwa, maumivu yamenijaa. Moyoni na feel nahisi kama na wivu najua, au labda na sababu ya kunipa adhabu unaniumbua. Umechoma kitabu cha mapenzi chote kimeungua. Secret pain, ah, secret pain, ah, secret pain, ah, secret pain, ah, oh, ah, yeah. Mapenzi yamepamba moto hadi nahisi kama ndoto, wewe wangu pembeni wa kunipa joto ni wewe, mvumilivu na changamoto, baby, dunia ni mapito, sio penda tusonge mimi na wewe, tupae kama mwewe juu angani, mimi nakupenda, usije ukaniacha mwenyewe, haya mapenzi